Habari za wakati huu mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe. Lakini kabla hujaendelea na kukumbusha kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kupata notification zaidi. Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Juliana Shonza ameandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kutazama show ya Friday Night Live jana Ijumaa usiku. Miongoni mwa vipindi vya burudani huwa napenda kuvifuatilia ni Friday Night Live, kile kinachoendeshwa na Kinatibwa 360. Mimi kama mlezi wa hii tasnia huwa vinanisaidia sana kujua masuala mbalimbali yanayoendelea upande huo, ili sisi kama viongozi wa wizara tuweze kufanyia kazi. Bwana we, show ya jana hawa vijana wetu pichani wana mitindo, yani models, BenBreaker na Calisah kidogo wapigane kwa maneno tu. Nawapongeza sana waandaaji kwa kutowakutanisha pamoja. Kwa hali niliyoiona sijui kama ngumi zingekosekana. Ila kikubwa nilichokiona ni kwamba kila mtu anatafuta umwamba kwa mwenzie. Huyu anasema mimi nina tuzo kibao za kimataifa, huyu anasema wewe hata biashara huna, tutajie unafanya biashara gani na hizo tuzo zimekusaidiaje, na maneno mengine mengi kwa walioangalia wanayafahamu. Ninachotaka kusema ni nini? Tasnia hii ya modeling bado inakuwa, japo tunao wanamitindo wengi wanaofanya vizuri kimataifa na wanapeperusha bendera ya nchi yetu vizuri. Mifano michache tu ni kama Flaviana Matata, Milen, Harriet Paul ambao hata katika kitabu chetu cha bajeti ya wizara mwaka huu tumewatambua. Ziada zaidi inahitajika ili muweze kufikia malengo yenu siku moja, dunia iwatambue kama walivyowatambua dada zenu hao niliowataja na wengine wengi. Bahati nzuri mimi nawafahamu nyote wawili vizuri. Calisah, kuna kipindi ulileta barua wizarani, ulichaguliwa kushiriki mashindano fulani ya mitindo nje ya Tanzania. Ninachoweza kusema wote ni wanamitindo wazuri na mnapambania ndoto zenu. Ni mapema sana kwenu kuanza kukatishana tamaa, japo mkitumia vizuri kama ushindani itawasaidia sana kila mmoja kuongeza jitihada ili awe bora zaidi. Nimeweka hiyo picha ya tatu hapo inayomwonyesha mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Ally Hapi na mbunge wa mkoa wa Iringa viti maalum Mheshimiwa Rose Tweve. Kuna funzo kubwa vijana tunapaswa kujifunza. Kiutaratibu mkuu wa mkoa ni mkubwa kimadaraka kuliko mbunge, lakini unaona anavyomsalimia mbunge kwa heshima na mbunge naye amempa heshima anayostahili mkuu wa mkoa. Funzo kwa vijana, tujifunze kuheshimiana bila kujali nani mkubwa na nani mdogo. Kikubwa tufikie malengo yetu. Inawezekana kweli kati yenu kuna mmoja ni mwamba, lakini tujifunze kuheshimiana vijana wenzetu. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Diana Moshi.
Hongera kwa hatua ambayo umeifanya, umeweza kuinspire pia vijana wengine kuingia kwenye umodo, kuna kuiga lifestyle yako, kupiga gym. Nataka niwe kama Calisah. Kitu gani ambacho kingine unachojivunia kuhusiana na kuwa model?
Najivunia industry inakuwa sasa hivi tuna new faces nyingi sana ambazo zinafanya vizuri kiukweli. Hii inatia moyo kuona kwamba okay, kumbe siko peke yangu, kwamba okay, kama hata kama unaitwa bungeni unajua kwamba ita na wenzio sita au sio? Yaani tukienda wote wanajua wote wanajulikana. Kwa hiyo kitu kizuri kuona kwamba kazi ambayo tulifanya kaka zangu waliniachia, kwa sababu mimi nilichukua mikono kwa kaka zangu ambao walikuwa wakubwa zamani. Nikaendeleza mpaka 2020, au sio? Sasa hivi kuna watu wengi wanakuja wakubwa. Nafurahi kuona kwamba at least kuna watu wanajifunza kwangu na wengine wanakuwa, mimi wengine wananipita. Yeah.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.